Mashindano haya yalifanyikia nchini Kenya na mwenyeji ambaye alikuwa ni Vihiga kutoka Kenya ndio waliweza kufuzu na kwenda. Na mwaka jana mashindano haya yalifanyika nchini Tanzania ambapo mwenyeji alikuwa ni Simba ambaye ndio alikuwa bingwa wa ligi ya wanawake Tanzania bara na walikwenda. Kwa hiyo mashindano ya safari hii yalifanyikia nchini Uganda, na kwa mitazamo ya watu walikuwa wanategemea kwamba timu ya Kampala Queens ya Uganda ndio ingeweza kuchukua ubingwa wa CECAFA na kwenda kuwakilisha. Hiyo ni mawazo tu ya watu, lakini JKT Queens ilikuwa imejiandaa vyema na mkakati wetu ilikuwa ni kuanza sasa kwenda kupeperusha vyema bendera ya taifa yetu, na ukizingatia kwamba ndio timu pekee ambayo inaundwa na wachezaji wazalendo kwa maana ya Watanzania wenyewe. Kwa hiyo mikakati ilianzia kwenye ligi ya kwetu ya ndani ya bara, na timu kwa kweli ilijipanga vizuri, ilichukua ubingwa, na ilipokwenda CECAFA katika ardhi ya ugenini kwa maana ya Uganda iliweza kuonyesha umahiri wake, kwa maana kwamba timu ilikuwa imejipanga vizuri na hatimaye kuweza kuchukua ubingwa. Na ikumbuke kwamba wakati wanachukua ubingwa ule ndio timu pekee ambayo ilishinda kwa 100%, kwa maana kwenye group stage ilishinda michezo yake yote mitatu na ikaenda kwenye hatua nusu finali ikashinda na ikaenda kwenye hatua ya finali. Kwa hiyo ni timu ambayo haikuweza kupata matokeo ya suluhu ama kufungwa mpaka kufikia ngazi ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hiyo tu inatoa taswira ya kwamba sasa tumejipanga na tunaendelea kuimarisha kikosi chetu kwa maana ya kuendelea kugundua vipaji vya vijana wetu, watoto wetu wa Tanzania, kuweza kuwaweka pamoja, kuimarisha benchi la ufundi, lakini pia kuweka mazingira mazuri ambayo yatawafanya wachezaji wetu waendelee kuwa katika mazingira hayo. Na sasa wanakwenda kule kushindana, kesho wanaanza. Kwa hiyo mpaka tarehe 19 ambapo itapigwa fainali tutaona kwamba timu yetu imeweza kufika katika ngazi gani. Lakini mwisho wa mashindano hayo ya klabu bingwa Afrika ndio mwanzo wa maandalizi ya kuja kuchukua ubingwa tena wa bara, kurudi kuchukua ubingwa CECAFA popote ambapo mashindano haya yataandaliwa. Kwa hiyo itakuwa ni mwendelezo kama kwa wenzetu Mamelodi Sundowns, na ikumbukwe kwamba timu ya Mamelodi Sundowns inaundwa na wachezaji ambao wanachezea ndani ya Afrika Kusini, na tumeambiwa hapa kwamba wachezaji 10 ndio wako katika timu ya taifa ya Afrika Kusini. Lakini pia wana wachezaji wengine ambao wamewachukua kutoka kwenye nchi nyingine ambao wana vipaji ndio wanaunda ile Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo na ni timu ambayo imekaa pamoja kwa muda mrefu, ndio maana wameweza kushiriki fainali zote hizi. Na mara ya kwanza waliweza kuwa mabingwa, mara ya pili waliweza kufika hatua ya fainali. Sijui safari hii watafikia hatua gani, lakini unaona ni kwamba walikuwa wamejipanga. Sasa ufalme wa Mamelodi Sundowns unaenda kuisha, sasa unakwenda ufalme wa JKT Queens ndio wameanza kwenda. Kwa hiyo tutashiriki mashindano mengine ya CECAFA na tutaendelea kushiriki katika mashindano mengine ya klabu bingwa Afrika. Huo ndio mpango na mtazamo wa Jeshi la Kujenga Taifa na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa ujumla wake.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.